Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Mwijaku amekuja kuthibitisha kwamba SARAH na HARMONIZE msamaha wao umekubalika, lakini pia Mwijaku amekuja kututhibitishia kwamba kuna kila sababu ambayo HARMONIZE alikuwa nayo ya kuweza kumwomba msamaha SARAH, na of course hiyo sababu tayari kwa upande wake ameiweka wazi kabisa. Najua mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kufuatilia hili tayari utakuwa umelipata, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na hili. Nipo tayari kukujuza vyote ambavyo Mwijaku ameviongea kuhusiana na msamaha ambao HARMONIZE alikuwa amemuomba SARAH, na msamaha huo SARAH akawa ameupokea kwa mikono miwili. Kama ni mgeni, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na mrembo wangu hapa kuweza kuisogeza hii story kwa pamoja, mweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo maombi ya HARMONIZE kwa SARAH huenda 100% yanaenda kutimia. Definitely ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kuonekana.
Mhm.
Miss Billion, ningalitamani kufahamu kwa upande wako kwanza, couple ya HARMONIZE pamoja na SARAH ilikuwa imekaa vipi kwako?
Kwa sababu Enzi ujue Bili, kuna kitu mi huwa naongea ya kwamba unapopata mtu akawa yuko pale anakusapoti, anakuonyesha upendo, yaani haijalishi wewe unapitia magumu mangapi au unapitia furaha ya design gani, yuko pale kukusapoti, basi huyo ana deserve upendo wako pia.
Ana deserve upendo wako pia. Na Miss Billion, nadhani wewe ni sehemu ya watu ambao pia umetazama, umezungumzia, umekuwa ni sehemu ya mashabiki pia wa SARAH. Nadhani mimi mwana HAS_BILLION ni kuinform tu ya kwamba nimeshuhudia kwa macho yangu, of course nimekutana pia na huyo ex wa HARMONIZE ambaye pia maybe huenda akawa mke wake iwapo kama SARAH ataamua kurejesha moyo kwa kuamua warudiane, ambapo nimeona kabisa ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anahangaikia show za HARMONIZE zifanyike na zitimie. Nimekutana naye pia kwenye baadhi ya events ambazo zilikuwa ziko organized na yeye akiwa anahakikisha anapambana kuhakikisha kwamba HARMONIZE kile ambacho anakipambania kinafanikiwa. So ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale masaa 24 wakati wa shida na raha ambazo hatuzijui maybe zimejitokeza baina yao kuhakikisha kwamba mafanikio ya HARMONIZE yanakuwepo.
Yeah, sure.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza. Hii couple ikirudiana wakarudi kuwa pamoja, unahisi nini ambacho itatokea kwenye maisha ya HARMONIZE?
Wakirudi kuwa pamoja, drama za mitandaoni waachane nazo. Drama za mitandaoni waachane nazo ili maisha yao yazidi kuimarika zaidi. Bili tunaweza tukaona sisi hatujui, lakini tunaona. Yaani tunaona vile ambavyo tunaviangalia au wanavyotuambia like HARMONIZE anafanya hiki, amefanya kile, lakini pia ni kwa sapoti kubwa ya nani, ya SARAH. Kwa hiyo kama itarudi na kuwa vile, basi tutafahamu vingi zaidi, lakini pia tutaona mabadiliko ya HARMONIZE.
Moja ya mambo ambayo mwana HAS_BILLION naweza kumwambia ni kwamba SARAH ndo chachu ya mafanikio mazito ambayo HARMONIZE anayo, na SARAH ndo chachu ya mambo yote ambayo tumepata ya time ya kuweza kuyaona ambayo HARMONIZE anayo. Najua kuna wengi ambao wanaweza kawafahamu ya kwamba pia HARMONIZE amepambana kumfanya SARAH awe SARAH, kwa sababu by the time anakutana naye SARAH alikuwa hana followers hata 100,000, lakini
Lakini hakuwa na shida pia Bili ya kujulikana. Mimi nadhani alikuwa na maisha yake, unaona? Kwa hiyo kuwa na mtu maarufu, nasimama sasa hapa kama mwanamke kumtetea SARAH. Yani kuwa nini? Kuwa maarufu. Kwani Alikiba ana mke wake, lakini yuko vile yani yuko vile alivyo. Hana drama za mitandaoni. Kwa hiyo SARAH pia ana uwezo wa kuishi, lakini ni mtu ambaye alikuwa yuko hivyo, unaona? Ni mtu ambaye yani anachokifanya SARAH kwenye akaunti yake ndicho alichokuwa anakifanya tangu mwanzo.
Unaona, sema tu kujulikana ndio ilikuwa afanye nini? Hajulikani.
Kwa hiyo mwana HAS_BILLION straight Harmonize amempatia mafanikio SARAH. By that time wamekutana akiwa na followers ambao walikuwa wafiki hata 100,000, lakini this time around ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa SARAH ni mtu mwenye followers zaidi ya 1,200,200,000. So unaweza kaona kwamba pia bado kuna mafanikio ambayo SARAH ameyapata kupitia Harmonize. Lakini vile vile wanasema kwamba siku zote pande mbili zote huwa zina balance. SARAH amekuwa akiyapata pia baadhi ya mafanikio kupitia Harmonize. Kwa mfano, amepata ubalozi kadhaa, ameingia kwenye mashindano competition kadhaa kupitia pia umaarufu ambao ameupata kupitia Harmonize. Harmonize ameyapokea mafanikio ya kipesa kutoka kwa SARAH, then SARAH amepokea mafanikio ya umaarufu kupitia Harmonize, na mpaka leo hii tunaona SARAH anafahamika kuliko ambavyo alikuwa anafahamika. So ni moja kati ya mambo ambayo hatuna budi kuweza kushare. Sasa MWIJAKU ameweza kukusanya vyote hivyo, mafanikio ya Harmonize na mafanikio ya SARAH, akaweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kama sehemu mojawapo ya ujumbe ambao ameamua kuweza kuandika. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: muda mwingine sisi wenyewe huhusika katika kujiletea huzuni, stress pamoja na maumivu katika mahusiano. Huwa tunaingia katika kifungo cha mahusiano na watu wasio sahihi hata kama tunaona kabisa dalili zisizo nzuri kutoka mwanzo za mahusiano hayo. Huwa tunajifariji kwa kutumia uongo kwamba labda atabadilika ama kunionea huruma, lakini mwisho wa siku tunaishia kuumizwa. Fungua macho yako na akili pia itumike. Tujifunze kuheshimu dalili zinazojitokeza na kutia mashaka katika mahusiano. Tukizingatia hilo, haitakuwa rahisi kuumizwa kihisia. Tujifunze kuzitambua dalili na kujua ni muda upi mwafaka wa kuondoka kwenye mahusiano, upi mwafaka wa kurudi kwenye penzi lako la halali. Tuachane na kujiongopea nafsi zetu. Msanii maarufu wa nyimbo za country anayefahamika kwa majina la Kenny Rogers, katika wimbo wake maarufu wa Gamble amesema kwamba every gambler knows that the secret of surviving is knowing what to throw away and knowing what to keep. Kwa tafasiri isiyo rasmi anamaanisha kwamba kila mcheza kamari hujua karata ipi ya kutupa na karata ipi siyo ya kutunza. Ifanyie tathmini karata yako, and apologies ni hekima kubwa mno kwa jamii yetu. Akamtagi SARAH akasema hongera sana, lakini pia hongera Harmonize vile vile kwa ulichokifanya. Mwana HAS_BILLION ni ujumbe mzito ambao MWIJAKU ameuandika kwa pande zote mbili. Miss Billion ni sehemu ya watu ambao nadhani watakuwa wameusoma vizuri, wamekutana nao, lakini pia ana jambo ambalo anaweza kuliongea kulingana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza
Oya, ukiacha MWIJAKU kuwa na maneno mengi, lakini sometimes huwa anaongea point pia. Kwa hiyo miongoni mwa point ambazo nimeziona leo ni hii hapa ambayo ameitoa kama kaka, kama rafiki, kama mshauri wa Harmonize.
ambayo ameitoa.
Ni jambo zuri. Kwa hiyo ameongea kitu kizuri kuwakilisha hilo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, so mwana HAS_BILLION ni ujumbe mzito ambao umeweza kujitokeza, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Kazi yetu ni kukusogezea kila update ambayo tunakuwa tumeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tutakusogeza kwenye story nyingine ambayo tutakuwa tumeipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.